Hello my lovely people, hello everyone. I'm back again with a bleeding heart. Roho yangu inaumia sana. Na the reason as to why I'm saying this, I think mnajua pia, sababu najua pia nyinyi mnaona chenye kinaendelea watu wangu, na chenye kinaendelea kinatutatiza, kinatupea ile hofu, yani nini kinaendelea ama tutamalizia wapi. Guys, tumeona chenye kimefanyika kwa Charles. Charles ndiye huyo amebebwa, na hope yetu ilikuwa kwa Charles, sababu tulikuwa tunajua wakati ukifika wa kwenda Zanzibar, at least Mungu ametutumia mtu mwenye amekuja kutuelekeza ama kuelekeza the team of Senior Dave waweze kufika Zanzibar, sababu tunaulizana wakati wataenda pale Zanzibar wakiwa peke yao, wataweza kudirectiwa na nani kwenda mpaka kwenye wanafaa kwenda. Na Mungu alikuwa ametuchagulia mmoja wa kukuja kukuwa ni yeye Kobas, niye ataweza kutufikisha ama kufikisha the team of Senior Dave mpaka mahali wanafaa kwenda. But hii historia ya Zanzibar ama hii safari ya Zanzibar inazuiliwa sana na evil spirit. Sitasema ni delay ya Senior Dave, hatujui ni nini kina delay, na ni sababu this war is very spiritual. So sita blame Dave, sababu pia hata yeye anahitaji pesa. Although tukiangalia tunaona Senior Dave anafaa achukue gari waanze safari, watu wakuwe wanachanga, Senior Dave akiwa ameshatoka. Lakini pia tukumbuke kuwa Senior Dave gari yake saa hii ndio hiyo iko garage imeharibiwa, yenye hata hatujui kama itawahi rudi sawa. So Senior Dave kwenda hata kama ni hiyo gari, anahitaji kukomboa gari ambayo inahitaji pesa. So hapa hatuna nafasi yoyote ile ya kuweza kublame Senior Dave, sababu tukiangalia hawa watu they are controlling everything, na wataweza kucontrol sababu wenye na wao wanakontroliwa hawataki kujiingiza kwa madhabahu. Mimi guys, nilisema to the previous video, if it is possible hawa watu watafutiwe karoom hapo kwa madhabahu, hapo kwa kanisa hapo, na najua Pastor Joshua ako na that room. They meet there, wakuwe wanakaa hapo mpaka ile time watafaulu kwenda Zanzibar. Wakuwe watakuwa wanaamka wako pamoja, wanaomba. Mwenye anaenda kazi anatoka anaenda zake. Bado akiwa ile kazini, take a time, take a moment, jitenge mahali, piga magoti, omba. Lakini sasa hatujui kama wao wanafanya vile. Hii story ya Zanzibar, Pastor Joshua ameimba sana, ameimba mpaka yeye mwenyewe amechoka, mpaka siku moja akaambia Senior Dave, if we are not talking about Zanzibar, if we are not planning about going to Zanzibar, sitakuja kwa hii ofisi yako tena. Si kupenda kwake kuongea, lakini yeye kiroho anajua ni nini kitaendelea. Angalieni sasa. Huyu ni Charles. Sasa ni yeye anatumika kuonyeshana ama kuambiana ukweli. Sababu guys, tukiangalia pete ya Chambe, ile pete ndio ilikuwa ina control. Ile pete ndio ili make Charles akaweza kufunguka. Sababu guys, by the way, mimi niliona venye ameipoint hivyo, mimi nilikuwa naona kama ina to point. Ukiwatch ile video unaona ni kama hiyo pete inakupoint. Guys, nilikemea sana sababu hatujui hiyo pete maana yake ni gani. So mimi kwangu nilikemea sana sana sana. And so guys, nikiangalia Charles anaweza tumika kuonyeshana everything. Kama sasa tumesikia akisema anajua kwa akina Fredini Nyanza, anajua mahali sister zake wanakaa. Don't you think that anaweza tumika kuwaendea? Something else tumeona ametumika kuleta hawa magaidi kwa Ibrahim, na si kupenda kwake, Ni venye anakontroliwa na hizo nguvu. Na the reason as to why wamemtumia kumleta kwa Ibrahim ni sababu wanataka waonyeshe Ibrahim mwenye ulikuwa unalinga na yeye kuwa ndiye amekuokoa, bado ni yeye ametumika kutuleta kwako. So hapa kuna mchezo inachezwa pale, tusione kama ni hivyo bure. Huyo ni Ibrahim amelala kwa kitanda akiwa hali mahututi, hana nguvu, hana uwezo wa kutoka kwa ile kitanda. Wewe ambaye nauliza kwa nini kumekuwa na delay hivyo pia ya kuombea Ibrahim, na tunaona hii ni uchawi from the day Senior Dave alikuwa kwake. Kwa nini kumekuwa na hizo delay za kukua Ibrahim bado hajaombewa? So hapa kuna power ziko na nguvu sana, zinapigana na hawa watu, na wote wasipokuwa serious waingie kwa maombi, waombe wakiwa serious, wakiachilia tu Pastor Joshua, hii mambo itakuja, utakuta hatawezana pia, sababu ako kwa huyu anaombea huyu, huyu bado hajaombewa, lakini wale watu ujue wana attack two people or three people in a day or even in a very spur of moment. So hawa watu wanafaa kuwa wako kimoja sana wakiomba, si mchezo, si this is not the time ya kuanza kumake other content. I'm sorry to say that. This is not the time you concentrate with other videos. Tunajua unafaa kuzifanya, but if you can take a moment ujifikirie senior, najua unaweza harakisha hii mambo. Na watu wangu mjue senior arogeki, senior arogeki. So wale watu wenye wanaumia ni wale ambao wanamsaidia. Look at Charles, angalieni Ibrahim. Hatujui ni nini tena kitafanyika kwa Freddy, sababu wameshaambiwa that Freddy amepandishwa cheo, so hatujui ni nini atafanya. Anaweza kosa kuguza Freddy, but the moment ameguza familia ya Freddy atakuwa ameguza Freddy. So itapindi pia Freddy aache kazi, harudi sasa aende kushughulikia familia. So hii mambo inatutatiza guys, inatupea uchungu wingine mpaka we mwenyewe unashangaa utafanya nini. But tuseme tu ni majaribu na to hope that Mungu yupo na Mungu atawapigania kama venye alipigania Job ambaye ni Ayubu. Sababu nikiangalia wa watu venye wanaguzwa kama venye Ayubu aliguzwa na mali yake yote, bibi yake, watoto wake, mpaka ikafika mahali bibi yake akamwambia tuache huyu Mungu, tuingie kwa mambo ingine. Kama tu venye unaweza kuta mtu ameambia Senior Dave, achana na huyo Mungu, anza kufuatilia madaktari, achana na huyo Mungu, anza kufuatilia hata wewe hii mambo na mauchawi. So tunajua that Mungu atawapigania na kuna ushindi after this. Kuna ushindi after hapa, na ushindi utakuwa mkubwa. Mungu hatawaachilia, sababu hata tukikufa moyo hatutakuwa tumewasaidia. So ni tuwasaidie kimaombi, tuwasaidie sana kimaombi, na Mungu ataweza kusimama na wao na kuwasaidia kupigana hii vita, sababu si rahisi watu wangu. Nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.